Kama unakumbuka vizuri, wiki mbili nyuma zilizopita, of course, kupitia peji ya Maimartha Iseje alikuja kuposti moja kati ya posti ambayo ilikuwa inahusisha watu watatu kama unavyoona hapa juu, AUNTY EZEKIEL, chini Jacqueline Wolper pamoja na Kusa. And of course kwenye sehemu ya caption alikuja kuandika samahani jamani, inasemekana ndio mke mwenzie wa Mama Kuki sasa hivi. Mama Kuki unafahamu ni AUNTY EZEKIEL, na huyo Kuki ni mtoto ambaye amezaa na Mose Iyobo, lakini mtoto ambaye amezaa na Kusa anaitwa Nono, si ndio? And of course alikuja kuandika hehehe, hajatajwa mtu ila hawa watu wanajua kula raha bwana. Haya, niandikie mwenyekiti hapa. Of course akaja kuwatagi na watu wengine hapo chini. So kutokana na hizi picha ambazo zimewekwa hapa, alikuwa anamaanisha kwamba Jacqueline Wolper ni ambaye anatembea na Kusa, ni mtu ambaye anatembea na Kusa, si ndio? So design fulani hivi kama AUNTY EZEKIEL amezidiwa kete na Jacqueline Wolper, si ndio? And of course hawa watu bwana, sio mara ya kwanza situation kama hizo kutokea kwao. And of course unakumbuka kuna kipindi ambacho walikuwa wanalumbana sana kwenye mitandao ya kijamii, walikuwa wanatupiana vidongo, wanatupiana maneno, and ilikuwa ni noma sana. And of course kuna kipindi walikuja wakapatana, lakini sasa hivi kuna hizi story pia ambazo zinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kama Jacqueline Wolper amereplace nafasi ya AUNTY EZEKIEL kwa Kusa. Sasa unajua maswali ni mengi sana. Unafahamu kwamba AUNTY EZEKIEL ameolewa na Rich Mitindo, na kwenye hili ndoa bwana, bado kuna vitu pia ambavyo vinaongelea. Ni story nyingi kwa sasa hivi kila mmoja kama unfollow mwenzake kupitia Instagram, yani Wolper kama unfollow Rich na Rich kama unfollow Wolper. So kuna watu walikuwa wanazungumza kwamba ile ndoa haipo, so ndio maana wakapata mpenyo wa kuihusisha na hii story pia ya Kusa kutoka na Jacqueline Wolper, na inasemekana kaanza naye kitambo, watu wanazungumza hivyo, si ndio? Sasa baada ya siku chache kupita, Maimartha kuandika hayo maneno, AUNTY EZEKIEL alifanya interview na waandishi wa habari, na hapa alikuja kufunguka kwamba Maimartha amekuja kumfungulia na amekuja kumuonesha ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye familia yake, cause Maimartha mwenyewe amekuja kufungua kwamba kile kitu ambacho amekiongea ni cha ukweli na hatakuja kufuta, na mpaka sasa hivi ukipita kwenye page yake Instagram utakutana na hiyo posti, na amesema kwamba hawezi kufuta na story ni ya kweli. So hapa Wolper, of course AUNTY EZEKIEL alikuwa anaongea, and of course anasema kwamba Maimartha ni mshikaji wake wa karibu kabisa na hawezi kuongea unafiki. So kitu ambacho amekiongea inawezekana pia ikawa ni cha kweli.
Na yeye nampenda, yeye mwenyewe anajua ananipenda. So hata hiki nimekiongea tu ili kuweka uhalisia, lakini sio kwa vibaya.
Anakusaidia nini?
Maimartha.
Hapo nimesema kwamba.
Kama ulivyosikia hapo, Maimartha anamsaidia of course kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya nyumba yake.
Labda pengine mashabiki zako pamoja kwamba
So kwa kuongea hayo maneno means kwamba ameanza kuamini kitu ambacho anakiongea Maimartha kwamba Wolper anamsaidia auntie kutoka na Kusa, yani anamsaidia, si ndio? Anamsaidia kushare mahusiano. Sasa kitu ambacho kimekuja kuzungumziwa sana, kama ni kweli Wolper atakuwa anatoka na Kusa kama inavyozungumziwa hapo, it means kwamba ndoa yake haipo sasa hivi, imevunjika. Na unajua tokea ile issue imetokea ya watu kuzungumza kwamba Rich na Wolper hawapo sawa, hakuna story yoyote ambayo imeendelea tena ili kwa Wolper na Rich kuzungumziana kwenye mitandao ya kijamii au kuona wamepostiana kama ambavyo walikuwa wanafanya. Sasa hivi haipo kabisa. So story nyingi na watu wanaendelea kujiuliza what's going on, ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa hawa watu wawili. Na za chini chini kabisa na za ndani kabisa, watu wanavyozungumza, wananzengo wanavyozipenyesha, inasemekana kwamba hawa watu sasa hivi hawapatani, yani hawaelewani, Wolper pamoja na AUNTY EZEKIEL, kutokana na hiyo scenario ambayo imetokea ya kusemekana kwamba Kusa anatoka na Wolper. Lakini Wolper baada ya Maimartha of course alivyoposti ile posti, alikuja kucomment na mitusi ilimtoka sana pale, alimind na aliongea vitu vingi sana, kama aheshimiwe basi hata watoto wake na wazazi wake waheshimiwe, wanavyokuwa wanamwandika kama vile wanamchafua, inakuwa ni bad for the game. Aliandika hivyo, si ndio? Lakini AUNTY EZEKIEL, Kusa hawakuonekana kabisa kuzungumzia kile kitu, na bado mpaka sasa hivi Kusa hajazungumzia, lakini Wolper baadaye alikuja kuifuta ile comment ambayo aliandika kwenye peji ya Maimartha Iseje. So story nyingi sana watu wanajiuliza, yani ni nini ambacho kinaendelea mpaka watu wameanza kuguess na kuzungumzia vitu kama hivi kwamba hawa watu wapo kwenye mahusiano na wanatoka kimapenzi. Yani kwanza inawezekana vipi? Kuna watu wanajaji hivyo, wanauliza kama wanatoka kimapenzi basi takuwa wameanza zamani, cause yani haionekani kama kuna bond ambayo inaendelea kati ya Kusa pamoja na Aunty Ezekiel na of course na Wolper, cause ni watu ambao hawaonekani kushare moment yoyote. Labda ingekuwa tumewahi kuwaona wakipari kwa pamoja, tungeweza kuguess kwamba hawa watu wapo kwenye mahusiano na wanatoka kimapenzi, lakini situation kama hiyo au moment kama hiyo haijawahi kutokea kabisa kati ya Wolper pamoja na huyu Kusa. So kwa nini watu wanazungumza hivyo? I don't know, lakini ni story ambazo zinazungumziwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kama ni kwamba hawa watu wanatoka kimahusiano, wapo kwenye penzi zito, yani penzi shata shata. So ni story ambazo zinazungumziwa sana na watu bado wanatafuta ukweli, na Maimartha mwenyewe anasema kwamba kitu ambacho amekiongea hawezi kukitunga, yani bado ataendelea kusimamia kitu ambacho amekizungumzia kwamba hii issue ni ya kweli na story ni ya kweli kabisa kwamba Kusa anakula Wolper, si ndio? Watu wanatumia hiyo kauli. So wewe pia unaweza kuandikia kwenye sema comment, unadhani hii kitu ambacho kinazungumziwa hapa ni cha kweli au watu wanaendelea kuzusha tu hivi vitu ambavyo wanaviandika kwenye mitandao ya kijamii? Let me know on comment section, uniandikie hapo kama wewe kweli unadhani hii story ni ya kweli. Niandikie hapo, and of course make sure subscribe na turn on alama ya notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
Pamoja kwamba tumurua tunaiona, wanataka kufahamu ya ndani ambayo pia Maimartha yeye aliyapublish kwenye
Mitusi ilimtoka sana pale, alimind na aliongea vitu vingi sana, kama aheshimiwi yeye basi hata watoto wake na wazazi wake waheshimiwe, wanavyokuwa wanamwandika kama vile wanamchafua, inakuwa ni bad for the game. Aliandika hivyo, si ndio? Lakini Aunty Ezekiel Kusa hawakuonekana kabisa kuzungumzia kile kitu, na bado mpaka sasa hivi Kusa hajazungumzia, lakini Wolper baadaye alikuja kuifuta ile comment ambayo aliandika kwenye peji ya Maimartha Iseje. So story nyingi sana watu wanajiuliza, yani ni nini ambacho kinaendelea mpaka watu wameanza kuguess na kuzungumzia vitu kama hivi kwamba hawa watu wapo kwenye mahusiano na wanatoka kimapenzi. Yani kwanza inawezekana vipi? Kuna watu wanajaji hivyo, wanauliza kama wanatoka kimapenzi basi takuwa wameanza zamani, cause yani haionekani kama kuna bond ambayo inaendelea kati ya Kusa pamoja na Aunty Ezekiel na of course na Wolper, cause ni watu ambao hawaonekani kushare moment yoyote.